Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Chumba cha Siri ambacho kinakwenda kuongozwa na mtumishi wa Mungu Beatrice Mwakyembe na Irene Kinimba. Somo la ufunguzi kinatoka katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka wa 24. Na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Amina. Karibuni tena kwenye kipindi chetu, tusikilize mahubiri ya neno la Mungu na pia tusikilize maombi mwishoni. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe mtazamaji, nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Leo tuna somo endelevu ambayo linasema tunda la Roho. Ina upana mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo nikuombe tumkaribishe Roho Mtakatifu alafu tuendelee na ile somo, alafu usisahau mwishoni kwa tunakuwa tuna maombi mazuri. Kwa hiyo usije kaishia njiani kwa sababu tunakutegemea tuombe kwa pamoja. Tumkaribishe Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakushukuru Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya kibali hiki uliotupa kuwepo ndani ya chumba cha siri. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye umempa kibali kuwepo na yeye ndani ya chumba cha siri. Tupo tayari Mungu wa mbingu, tufundishe, tupo tayari pia tutumie sisi ambao tuko ndani ya chumba cha siri. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko mahali hapa. Tunakaribisha Roho Mtakatifu ukawe kiongozi wetu, mwalimu wetu mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai tunaomba tukiamini. Amen.
Amina. Barikiwe.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina.
Amina.
Karibu sana mama.
Asante. Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera kwa mambo yote ambayo tumeendelea kuyaona.
Asante, hongera pia umependeza.
Amina, na wewe pia.
Amina.
Mungu ni mwema. Unajua kupendeza nako kuna kuongezea hali fulani njema rohoni na mwilini.
Sawa kabisa.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tunamshukuru Mungu Irene kwa namna ambavyo anaendelea kuwa nasi, akitutetea, akitupigania, akitushindia.
Kabisa.
Sio jambo jepesi ukajikuta uko salama.
Hata sisi anapoendelea kutupa kibali kukaa ndani ya chumba cha siri.
Yeah.
Kuna yule mtazamaji, kuna kitu anapokea.
Yeah.
Kutoka kwa Mungu kupitia sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya afya ambayo Mungu anaendelea kutupatia.
Amina Mtu mmoja alipiga simu akasema,
Sauti ndogo mama, niongezee sauti. Ona ananiambia na sauti ndogo lakini yako.
Akasema mtu mmoja alipiga simu akaniambia,
Ndio.
Asante sana kwa kutufundisha tunda la Roho. Nikasema Nikasema namshukuru Mungu sana kwa kuwa umeliona, ila nakuomba usiache, endelea mpaka tutakapomaliza.
kuna vitu vizuri sana. Somo pana. Kwa hiyo mtazamaji,
ukilikata hili somo Irene, kuna namna utamnyima mtu uondo mzuri. Kwa hiyo natamani yani tusilikate, tuende nalo mpaka mwisho. Sisi tunaamini watu wataendelea kufanya nini? Kupokea kile ambacho Mungu amekiachilia.
Kwa sababu tunda la Roho limebeba maisha mengi ya kwetu.
Yes, yeah.
Kuna maisha ya mwilini pale, kuna maisha ya rohoni.
Kuna maisha ya rohoni, na ya rohoni ni makubwa sana Na kama ambavyo maandiko yanasema tutake sana vitu vya rohoni, si ndio eh?
kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, tulianza na maana ya tunda la Roho, tukaja jinsi ya kulipata tunda la Roho na tukaja tofauti ya karama za Roho na tunda la Roho. Sasa haya mambo matatu ninaamini watu wameyapitia na wanaendelea kuyapitia na wataendelea kuyapitia. Leo tunaingia jambo lingine ambalo sasa ni tunda la Roho lenyewe. Tunda la Roho Lenyewe.
lenyewe. Karibu sana.
Naomba unisomee Wagalatia 5:22 hadi 23. Naomba unisomee kwa sauti kubwa nzuri yenye kuvutia. Karibu.
Hapo yenye kuvutia hapo ndo mtihani hapo.
Ya kumtoa nyoka pangoni.
Amina. Tunasoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 26 hadi 23.
na 3
Na Mungu anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amina.
Amina.
Nipe tano. Yaani wewe ni mwanafunzi mzuri, wewe ni mwanafunzi mzuri. Ukipewa maelekezo au yapotezi.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina.
Irene, tumeambiwa tunda la Roho ni upendo na yote ambayo umeyataja na mwisho ukaishia kiasi.
Ndiyo.
Sasa leo tunaanza na upendo kama tunda la Roho.
Upendo.
Upendo. Mtu anaweza kukuuliza nini maana ya upendo?
Sawa.
Kwa hiyo tunatamani yani mtu uelewe na ujitafute. Kama hauko humu, ina maana uko nje ya kile ambacho Mungu anataka kwenye maisha ya kwako.
Ya kwako. Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Moja, upendo ni tunda la Roho linalomtambulisha mtu aliyeokoka kuwa amezaliwa na Mungu.
Ndio. Hapo sasa unaanza kunipa mtihani, naanza kunataka kuuliza maswali
Usiulize chochote mpaka nimalize.
Unataka unanirudisha mbali.
Amezaliwa mara ya pili.
Aha. Hapo sasa umenipa jibu ambayo nataka kuuliza swali.
Ndio maana nimekwambia usiulize kama Roho Mtakatifu aliniambia huyu anakuja.
Sasa bora umenipa wakati mgumu na mtazamaji nakuta anapata wakati mgumu. Sasa nilitaka kuuliza hata kwa faida ya mtazamaji, sasa kaza kujiuliza sasa mimi kama sina Mungu nimezaliwa na nani?
Umeona eh?
Aha. Kumbe kuna kuzaliwa kwa mara ya pili ambaye ni kubatizwa.
Ya pili.
Sawa kabisa. Karibu.
Ni mtu wa kumpenda Mungu, pia anawapenda watu wa Mungu, yani familia ya Mungu. Irene, nirudie? Naomba nirudie.
Mrudie kwa faida ya mtazamaji.
Nasikia ndani mwangu nirudie.
Sawa sawa.
Upendo ni tunda la Roho linalomtambulisha mtu aliyeokoka kuwa amezaliwa na Mungu na amezaliwa mara ya pili.
Ya pili
Ni mtu wa kumpenda Mungu, pia anawapenda watu wa Mungu, yani familia ya Mungu. Irene, wale watu wote unaokuwa nao ni familia ya Mungu.
ni familia ya Mungu ambaye ikafanyika familia yako wewe sasa katika hali ya mwili.
Bwana asifiwe. Naomba unisomee, yes. Yeah, naomba unisomee waraka wa kwanza wa Yohana 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana
4 ngapi?
4 umeipata? Anzia 7 na 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 8. Neno Mungu anasema, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo la toka kwa Mungu. Narudia, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo la toka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Halo.
Naiona
Neno tamu sana hili.
au si? Barikiwe sana.
Safi kabisa. Yani hapo umejaza yale maswali yetu yale yani hakuna swali.
Hakuna swali. Hakuna swali.
Mstari wa 8, mstari wa 8. Na Mungu anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Halo. Kwa maana Mungu ni upendo.
Amina.
Kwa hiyo wewe kumbe usipenda humjui Mungu.
Umjui Mungu.
Na Mungu anatuuliza maswali, yeye ni kama uweze kumpenda jirani yako au huyu ndugu yako, utawezaje kunipenda mimi nisionekana?
Hata mimi, kwa sababu Irene, mimi nampenda Mungu alafu sikupendi wewe.
Yaani mimi sionekani katika
Mungu sasa hapo kuna muunganiko. Yaani Mungu nisiyemuona nampenda, lakini wewe ninayeonana na wewe sikupendi. Inaingia akilini?
Aingia akilini. Kwa hiyo ndio maana sasa anasema si nisemaje? Yaani unawezaje kumchukia ndugu yako au unawezaje kumchukia jirani au kumchukia rafiki yako alafu ukasema wewe umeokoka unampenda Mungu? Na kati Mungu anaona upendo huo, yani anaona yeye utampenda yeye kupitia huyo, sio kama naeleweka hapo.
Mtihani. Nakuelewa, nakuelewa.
Ehe, yani mimi nakutolea mfano wewe hapo uliko karibu. Mimi ninapokupenda wewe Beatrice, ndio Mungu anaona upendo wa kwangu wa kwake. Kiswahili nikiwekeje hapo?
Hebu weka vizuri. Unajua hapa tunataka tupone.
Yaani mimi hapa Mungu anataka kuona kama mimi nampenda Mungu. Yaani mimi ya Irene kama nampenda yeye Mungu.
Ndio.
Sasa ananitazama yani katika matendo yangu yote.
Ndio.
Kumbe ninapokupenda wewe Beatrice, anajua kumbe unanipenda mimi Mungu. Sio, umeelewa?
Ehe, nimekuelewa.
Aha, kwamba nisipokupenda wewe Beatrice, anajua kwamba wewe hunipendi.
Yes.
Kwa sababu anasema mimi ni Mungu, ni roho ambaye sionekani katika macho ya nyama.
Wow. Yeah.
Sasa ili unipende, fanya matendo mazuri.
Uko.
Yaani penda hao ambao wanakuzunguka. Penda hao watumishi wangu. Penda hao, yani hivyo.
Kwa hiyo najua kabisa unanipenda kutokana na watoto wangu unavyoa ambao uko nao.
Yeah. Ambao uko nao, ambao umewapenda, ambao umeshirikiana nao, ambao umekuwa nao katika hali zote.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri na huko nyuma Irene, wakati tunaendelea ku maana ya tunda la Roho na nini, kuna eneo tulikutana na andiko linatuambia lilikuwa linaongelea habari ya hichi kitu ulichokiongea sasa hivi kwamba yani ukimpenda Mungu, Mungu anaona kwamba aha, mimi huyu nikimwangalia anaona anapenda, ina maana hata mimi hukujua anafanya nini.
Kwa sababu upendo hauigwi,
Yeah.
si ndio? Yaani ukiiga huchukui muda, utaishia njiani.
Uta collapse tu.
Upendo unaanzia ndani, ni kitu ambacho ni msukumo wako wewe, kwa sababu ndo maana unaweza kutoka unafanya kitu au unagharamia kitu si kwa faida ya kwako wewe au sio kwa faida labda ya mtoto wako, ni kwa faida ya mtu mwingine ambaye hata hujazaliwa nao wala hauna hata uko nao kabisa.
Ndani, ndani, ndani. Yeah.
Lakini upendo wako ulioko ndani ni upendo wa Mungu ambao unakupelekea kufanya kile kitu.
Yes.
Ndio maana unaweza kujikuta mtu mwingine anasema, ah, mimi leo naenda kula na watoto yatima, si umeelewa? Anaingia kugharamikia vyote kupika, si anaenda kula mwenyewe, anaenda kula na ile timu ambapo unaweza kukuta amefika pale tena yeye asile, lakini anavyoona wale wamekula vizuri anahisi kama na yeye ndo ameshiba ndani yake, furaha yake imemshibisha.
Furaha yake ya ime
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni ile ni upendo kutoka ndani. Sasa mtu wa namna hiyo kama hana upendo kutoka ndani, huwezi kuja kumwamrisha kapike chakula nenda kale na wale watoto, kwa sababu ni kitu ambacho atakushangaa.
Na wale watoto Ya huyu ananiambia nini?
Yani Sio kwamba labda hana wakati huo, yani anacho kingi sana, lakini unaweza kujikuta watu upendo wa namna hiyo.
Anacho. Anacho.
Sasa unaweza kujikuta sasa, natolea mfano labda huyu yuko si jitolee mfano sisi ambao tuko humo ndani ya chumba cha yuko Beatrice, yupo Irene.
Okay.
Beatrice labda amebarikiwa na mali nyingi, yani una pesa kiasi kwamba nikwambia pika chakula cha 200,000 kwa haraka haraka, huo ni shida.
Yes.
Lakini yupo mimi Irene, yamkini mimi sina hela, lakini unaweza kujikuta nikafanya kitu kikubwa yani si nisemeje, nikakupita wewe ambao
Ambaye nina uwezo huo, ambaye nina uwezo huo.
naweza nikatafuta, lakini sina, ila moyo wangu ndio umepelekea kufanya bidii kutafuta kile ambacho
Ndio ya kufanikisha kile ambacho umepewa kukifanya.
Sasa ndio tunatolea mfano, yani hicho ni kitu ambacho kutoka moyoni, yani hakitoki hapa, sio cha kuiga.
Yeah. Na sio cha kuiga kama ulivyosema, sio cha kuiga. Upendo huwezi kuiga.
Kwa hiyo sasa unakuta kama kuna vitu vya kuiga, yani hufiki mahali utakiachia tu.
Barikiwe. Ngoja niongezee waraka wa kwanza huo wa Yohana 3:14.
Amen.
Nitatembea kidogo, naomba tu masikio.
Sawa.
Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia.
Hebu rudie mtazamaji pale, umetaja kwa haraka, sijui kama amesikia.
Ni waraka wa kwanza wa Yohana 3:14.
Sura ya 3 mstari wa 14.
Ya.
Sawa.
Ngoja nianzie 13. Nasikia raha kuanzia 13.
Sawa. Sawa.
Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sasa naenda 14. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Ina maana Irene, kama upendi, you are a dead one. Yeah. Kama upendi wewe unakaa katika mauti. Sasa leo niambie, wangapi ambao hawapendi? Mimi nafikiri asilimia 99 point something.
Alafu hicho kitu unakuta kimekaa, yani mtu ambaye hapendi kitu au hana upendo, yani kiko moyoni, lakini matendo yake
Huwezi kujua yanadhihirisha kupenda, lakini ndani huku, na ndio maana neno huwa linatupekua.
hamna kitu.
Yani hapa tuna, ina maana hapa Bwana tusaidie. Bwana sifiwe.
Amen.
Naendelea. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji ana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, na neno lako mfano wako uliotoa, kumbe mambo yanakuja kuwa covered hapo. Akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma yake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake? Irene, ulilizumu nini? Ulilizumu?
Unajua sijalizumu, lakini nampenda Roho Mtakatifu anakupa majibu ambayo unakuja kutana nayo hapa.
Ila amina, amina. Anasema watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Ninaishia 19.
Sawa.
Anasema katika hili tutafahamu ya kwamba Tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hatuna haja ya kuongezea kwa sababu tuwe wa kweli.
Tumeambiwa tuwe wa kweli. Yaani kama ni upendo basi upendo uwe wa kweli.
Upendo wa kumaanisha wa hapa, wa hapa.
Usiwe upendo wa uongo.
Nampenda kweli nani, lakini kumbe uko hapa.
Ehe.
Wakikufungua huko, yani ni
Sasa upendo unakuta unatofautiana. Upendo unatofautiana. Kwanza wewe mwenyewe kujikubali, kukaa katika ile eneo. Yaani kujipenda, labda nikirudi tena labda katika eneo la ndoa. Yaani kujipenda wewe mwenyewe, yani si kitu cha kuambiwa, yani ianzie moyoni mwako.
Yeah.
Lakini pia kumpenda mwenzako, ianzie iwe moyoni mwako, simpende kiunafiki au simpende kikumpamba pamba mafuta.
Yeah.
Unaweza kujikuta
Malizia alafu nikuongezee kitu.
Yani natolea mfano bado narudi kwenye mahali.
Yeah.
Sisi wanadamu, si ndio? Mungu anasema sisi, Mungu amesema si vyema nitamfanyia msaidizi wa kufanya nini?
Wa kufanana naye.
Wa kufanana naye. Narudi natoa mfano hapa kwenye habari ya ndoa hapa.
Yeah. Yeah.
Sasa kumbe mimi hapa yamkini kwa sijapewa wa kufanana naye. Ila tu nimemkimbilia kwa sababu ya vile lile kapu lake lililojaa.
The way alivyo, maisha, status.
Si umeelewa? Yeah, maisha. Sasa nikiingia hapo kwa ajili ile kapu, upendo wa kweli utakuwepo au nitaangalia kapu?
Haupo, haupo.
Likipungua
Hamna ndio yani hapo, kumezima.
Upendo hapo sasa, hapo namba moja hapo. Kwa hiyo unaweza karudi tena, unaweza kujikuta huyu ambaye umeambiwa kuwa msaidizi, hutamkuta peke yake. Utamkuta na mama na baba na wadogo, yani hivyo timu. Alafu sasa kama wewe uliingia kwa ajili ya ile pochi yake au ile wallet yake, upendo huo mpaka huku utakuwepo kweli?
Ya huyu yule, Irene, sijui kwa nini umeongea hilo neno.
Ehe.
Juzi nilikuwa naongea na binti yangu. Nikamwambia, binti tu nilikuwa na share naye habari hizi za ufalme wa Mungu na nini na maisha anayoyaendea.
Ndio.
Nikamwambia, mwanangu, unakaribia kuolewa. Na naomba nikwambie kitu, umewakuta ile familia jinsi walivyozaliwa na wanapendana Na inawezekana anayekuoa ndo mkubwa kwenye hiyo familia.
Kabisa.
Ninachokuomba, usiende kuwararua. Hata mdogo mtu akija kusema kaka, naomba 100,000, usiwe wa kwanza kuinua mdomo, kwa sababu wewe ya kwako ipo.
Kupinga. Si mjinga.
Hawa watu ni maisha yao.
Si mjinga, anajua kabisa huyu ni mke, anajua ni mdogo, anajua ni mtoto, anajua ni mzazi.
Kwa hiyo usije ukaingiza kitu cha tofauti kwenye ile familia. Akaniambia, mama, kwa nini unaniambia hivyo? Nikamwambia hapana, nayajua hizi kesi tumekutana nazo nyingi sana.
Tena nyingi.
Anawapa wadogo zake hela. Sasa wewe ya kwako, wewe sasa unapewa hela, wewe si iko kwenye draw. Ina maana anavuta kwenye draw ile anawapa wadogo, lakini wewe iko pale pale.
Tena mbali, tena wanaendaga mbali zaidi. Kuna mmoja alikuja akasema hakuombwa ruhusa ile ile kutoa. Nikamwambia
Yaani anataka aombwe ruhusa yeye.
yani aombe, yaani aombe ruhusa, naomba wapi wewe hicho kitu ambacho kiwezekana.
Naomba ruhusa nimpe mdogo wangu hela. Haijaokoka hiyo. Hiyo haijaokoka Irene. Tena Mungu amsamehe.
Yani kwa kweli amsamehe sana. Yani sana.
Kwa hiyo Irene,
Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa. Nikajiuliza, yani niliposikia tu ile kauli ile, nikajua hapa bado na kazi ya kufanya kufundisha.
sikuombwa ruhusa. Hivi ulimuelewa? Ulimuelewa?
Sikuweza kumuelewa.
Kwa kweli alikuwa jepesi.
Sio kwa kweli si mchezo. Sababu hili sentensi ni ngumu, ambayo yani inahitaji kumfundisha mpaka umueleweshe umfikishe hapo.
Bwana asifiwe. Ni ngumu.
Inahitaji neema ya Mungu sana.
Yaani unajua vitu vingine Irene.
Ndio unarudi kwa unajiuliza sasa huyo amemfuata mume yani au amemfuata pochi.
Sasa huyo sijui, yani sijui nitumie Irene hapo pagumu, hebu tupaache kwanza. Tunaweza tukaparejea baadaye. Bwana asifiwe.
Aya, amina.
Nani ya pili ya upendo? Upendo ni ushahidi wa ndani. Hebu tafuta waraka wa kwanza wa Yohana 3:14. Nafikiri nimeisoma, hebu ijazie. Na toa haya maelezo, wewe utafute usome.
Waraka wa tatu wa Yohana.
Wa kwanza wa Yohana 3:14. Maelezo yake anasema upendo ni ushahidi wa ndani pale pale.
Si tunarudi tena hapo hapo.
Mtu aliyekombolewa na kuzaliwa mara ya pili vile vile ni ushahidi wa nje kwamba watu wengine watakutambua kuwa umezaliwa na Mungu. Irene, ukiwa na upendo ule wa Mungu mwenyewe, ule wa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, pia mpende jirani yako kama nafsi yako, utadhihirika kama ambavyo tunaambiwa hapa kwamba kutambua kuwa umezaliwa na Mungu yani watu wa nje watakuona kwamba yule dada ana kitu cha tofauti.
Wow. Wote. Zote. Yako.
Sasa leo tunaonekana.
Yeah.
Hebu isome hiyo Yohana, naona unapata ukakasi.
Yeah.
Soma Yohana hii.
Waraka wa kwanza au Yohana mwenyewe?
Waraka wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14.
3.
Neno Mungu anasema hivi: sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Basi tulishaliongelea, lakini mwandishi kaamua kuliongezea.
Akalijazilizia hapo.
Namba 3, upendo wa tunda la Roho unatuwezesha kuwapenda maadui zetu.
Ndio. Unatuwezesha Mimi hapo nina ushuhuda.
Kuwapenda maadui zetu. Haleluya, karibu.
Ila nitautoaga siku nyingine.
Aha. Ila mrefu.
Ni mrefu.
Haya. Ni upendo zaidi ya upendo wa kibinadamu, kwa sababu upendo wa kibinadamu una mipaka ila upendo wa tunda la Roho hauna mipaka.
kabisa,
Hata wale wanaokuudhi unawapenda. Irene, sio kitu chepesi hapa, lazima ugongelewe kabisa na Kristo mwenyewe akupointi.
Sio kitu chepesi. Ndio maana unaweza kujikuta unakuja unafanya huduma na mtu anapaki ya watu ambaye amemuuzi, ana maumivu, ana maumivu.
Anamsulubu.
Unajiuliza huyo mtu amebeba watu, amebeba maumivu, Mungu hayupo ndani yake, saa hiyo kashamweka pembeni, kashaweka habari ya mambo, yani hakuna kitu alichokibeba zaidi ya huo mzigo amebeba watu.
Kazi kweli kweli.
Kwa hiyo ni kazi kubwa sana. Uje mwambie hivi, tuwaombee Mungu asema, yani nimuombee tena.
Naanzia wapi?
Yani anajiuliza, yani nimuombee tena, Ehe, anauliza tuombe.
Kwa namna alivyo ni mimi Irene, huwa nina sijui ni kitu gani nikiseme sijui, yani huwa narudi kwetu sisi wanawake. Wanawake tumekutana na mambo mengi ya kutuumiza, ya kutujeruhi, ya kufanya nini. Kama Yesu hajakuchoma sindano zake, unaweza ukajikuta yani mimi sijui niliweke. Tuliacha Irene. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nitafutie Mathayo 5:43 48. Maumivu ya wanawake ni makubwa, ndio maana yani hata upendo huku umeondoka. Ina maana yani ameudhiwa na mtu mwingine, anapeleka. Mimi wakati nafanya kazi 5:43 hadi 48, tulikuwa na bosi wetu mmoja mwanamke.
Mathayo 5.
Alituambia kitu kimoja kigumu, ofisi yetu kwa wadada wengi.
Ndio.
Akasema, wadogo zangu, naomba niwaambie kitu. Akasema ukitoka hapo, tuko vibinti, kwa hiyo sana hiyo tueleze, tunaona kama vile yeye ya kwake hayo.
Yaani haina tofauti kama unapomfundisha binti, nimesema pika vizuri, akamwambia amka, yaani unaona kama unamtesa.
Anaona kama yeye kumbe ni package yake ambayo lazima nilikuwa naelekezwa, nilikuwa nawekwa vizuri.
Kumbe baadaye kuja kugundua ilikuwa si mateso, ilikuwa ni kueleweshwa.
Akatuambia unaweza ukatoka nyumbani ukaja na hasira zako na nini, lakini waombe wanangu, ukifika mlangoni, mlango ule wa ofisi mkubwa, yale mahasira, changamoto nini, uviache pale, uingie ofisini.
Hapo ukiwa huko rohoni, mtu anauliza hivi unaongea nini? Hivi anaongea nini hapo?
Tukamsikiliza sasa, na vile tuko mabinti, yani tunaona mama huyu anatuambia kitu gani?
Kwani nimeyabeba? Kwani nimebeba wapi?
Alikuwa mama wa Kichaga, alikuwa mama very humble. Akasema uyafungie pale mlangoni, alafu tuendelee na kazi. Yale masaa yetu yakiisha, ukifika pale yachukue, rudi nayo, kwa sababu utakapokuja nayo huku ndani yatatusumbua hata sisi. Unajua pale sikumuelewa kwa sababu ya umri, lakini siku zinavyozidi kwenda ndo nilimuelewa yule mama alikuwa anamaanisha nini.
Na mpaka leo akakanti. Mpaka leo akakaa, yani unajua kuna mahali unaweza kupita, yani katika mazingira au katika maisha tunavyoishi kuna vitu ambavyo havitaka vifanyaje vitoke.
Vitoke, yeah.
Alafu inakuwa hivi, yani inakuwa kama vile sasa vinakuwa vinakusaidia kukufundisha kila leo, na wewe utakuwa mwalimu kwa watu wengine.
Vimenasa. Mimi Irene, hebu niongezee kitu hapo. Yaani wewe unaongea kitu alafu unanifukunyua ndani sasa.
Ngoja nicheke kwanza.
Baba yangu aliniambia neno moja. Alisema siwasomeshi shule ili mfanye kazi kama mimi. Mimi baba yangu alikuwa mfanyakazi wa serikali, mtumishi wa umma.
Sawa, sawa.
Akasema nawasomesha shule ili hata ukilima nyanya ujue kuihudumia mpaka upate matunda yake. Sasa mimi baba aliliongea sana hilo neno.
Safi kabisa.
Kila wakati ilikuwa neno. Sasa nilikuwa najiuliza hii nyanya anayotuambia baba, kwa hiyo nilikuwa naona nyanya ni kitu gani, nini nini nini.
Mfano.
Siku moja nikakutana na scenario moja ili nilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Yaani pale pale nilisikia ile sauti inakuja. Nawasomesha shule kusudi hata ukilima nyanya. Kwa hiyo nikaona kumbe nyanya sio ule mche.
Ehe.
Irene.
Sasa inahitaji neema sasa.
Sio kidogo, sio kidogo.
Kwa kweli.
Barikiwe, Bwana asifiwe. Nisome hiyo Mathayo 5:43 hadi 48.
Amen. Mathayo 3:43.
5 5 5 5.
Mathayo 5 Mstari wa 43 hadi 40 Na Mungu anasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Na 8.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda
Wapenda
wanaowapenda nyinyi, mwapata dhahabu gani?
thawabu gani? Thawabu gani?
Thawabu gani? Swali tumeulizwa. Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Swali hapo. Hata watu wa mataifa je, nao wanajifunza kama hayo?
Wanajifunza nini kwenu?
Basi nyinyi mtakuwa watakatifu, wakamilifu. Sorry, nataka kunani hapa. Mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni aliyo mkamilifu.
Amina. Unaona Irene, neno lina haja ya ku anasema
Yaani hapa sasa,
yani wewe mimi Irene, wewe unajisikia raha kunisalimia mimi tu, lakini huko kwingine una anasema mnapata thawabu gani mkiwa walio wa kwenu? Hebu tanua wigo.
Kabisa.
Yule msalimie yule yule, hata kama ana nini, wapendeni adui zenu.
Msalimie, msalimie, msalimie. Lakini hapo ni fumbo tu, sio salamu tu.
Yani package nzima ni maisha yako kuhakikisha uko hivi.
Yaani
Uko hivi.
kabisa.
Sio kila wakati uko hivi umejifunga funga tu, umejifunga funga alafu utendi yale ambayo Mungu amefanya nini, ameelekeza. Naomba nimalizie nisome Luka 6:27 28, anasema lakini nawaambia ninyi mnaosikia. Tunaosikia.
Nasikia.
Hey. Wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Umelisikia andiko lilivyo?
Yaani nalisikia, lakini ndo tunarudi kusema tunaweza.
Mtihani huko hapo. Naomba nimalizie. Anasema wabarikieni wale ambao wanawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Ni neno la Mungu hili.
Ndio na tunarudi, natoa mfano kama mfano hai ambayo ninapokea wageni hapa kwa ajili ya kuwafanyia huduma, alafu anakuelezea changamoto yake, alafu unakuta ni mtu ndo amesababisha na bahati mbaya akamfahamu, akasababisha maumivu kwenye katika safari ya maisha yake, au asababisha ile ndoa yake kuvunjika, au amesababisha kibarua chake
Kuota mabawa
kwa ajili ya huyo mwanadamu, na akafanikiwa kumjua, ama amefanikiwa hata kumjua hata yule ambaye anazuia uzao wake kusonga mbele, au kuna kitu ambacho kipo kina, au amemuumiza mtu kabisa hivi akasababisha ni majeraha, akasababisha kukaa ndani, au akampiga hata kwa fimbo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana maumivu ndani ya moyo, yani ana maumivu, anakuja
Tena Irene, Irene, umesema akampiga hata kwa fimbo. Irene, mtu anaweza asikupige bora akupige kwa fimbo kuliko hayo uliyoyatanguliza.
Yani si mchezo, magumu sana.
Hayo uliyotanguliza ni magumu kuliko
Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba huyu rafiki yangu, huyu jirani yangu, ama huyu ndugu yangu ndio amefikia hapa mpaka unasababisha mimi kweli nikakosa kazi, amefikia hapa mpaka kusababisha mimi nikakosa biashara yangu ikavunjika kweli. Sasa anakuja ili umsaidie hapa kwenye maombi, ana maumivu. Hata unarudi unamwambia hebu tumuombee kwanza, tumuombee yeye kwa hivi, anakuelewa?
Hivi unaombaje hapo? Hakuelewi.
Kwa sababu yeye hapa anapokuja anatamani mwambie sasa huyu mtu tunamuomba, tumchinje, yani
Hakuelewi. Ndo anachokitaka.
ndio anachokitaka sasa hiyo sasa, yani kwamba tuombe maombi ya kumchinja.
Ndo anachokitaka. Ndo anachokitaka.
Tunasema lakini wasema tumuombe ili Mungu amgusa, ataona wewe sasa, wewe hapo.
Tena ili andiko nafikiri anaweza akalifunga hapa akapapini pap asikutane nalo milele.
Tuambie kwamba muombe, kwamba kumbe maisha yetu yanaanzia rohoni. Maisha yetu Mungu anamjua na anajua kila moja moja, na chochote anachokifanya Mungu anakijua. Kwa hiyo yamkini kuna sababu ambayo imefanyika hapo.
Yeah.
Mungu anataka wewe mwenyewe kwanza Si kama naeleweka nikitolea mfano.
Mimi nakuelewa, nakuelewa.
Unajua kuna mahali Mungu anataka wewe, yani Mungu wewe umjue Mungu.
Yes.
Ndio?
Yeah.
Anatamani akushike ili umtumikie yeye.
Yeah.
Sasa husikii kwa sababu tu ya mali zako au bize wako, yani utamaliza nini pale? Wewe Mungu amesema hivi, yani labda mimi nataka huyo awe mwombaji au nataka nitumikie moja mbili tatu. Yuko busy kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani Ambaye tuende tukaimbe labda tu tukaimbe kwaya.
Hana muda. Mimi kwanza anaweza kukuangalia toka juu mpaka chini. Unajua hata sisi waimba kwaya watu wanatudharau, si wanatuonaje maskini? Irene, mimi naimba. Lakini yani tunadharauliwa kweli, yani tunaonekana kama hatuna kazi. Kumbe kazi Mungu katupa pia.
Kwa mtu anaanza kushangaa, hivi wewe umekosa nini?
Umekosa kazi ya kufanya.
Mpaka uje niambie mimi nikaimbe. Kwa sasa Mungu anachokufanya.
Irene, wewe leo mbona unaibua vitu mimi mpaka najikuta nashindwa kuvumilia.
Vipo hivyo ambavyo vinaendelea katika dunia hii.
Hilo neno ulilosema umekosa nini? Mimi ngoja niliseme tu.
Niseme.
Juzi kati nilipanda mlimani kuomba. Kuna mtu haikuwa ratiba yangu wiki hiyo, mimi nilikuwa niende wiki inayokuja, lakini kuna mtu akatokea Dar es Salaam akawa anaomba nimpeleke. Walikuwa wawili.
Mwende pamoja.
Basi na mimi ikabidi ni seti ratiba yangu tu niwapeleke. Mimi nililala nikashuka kesho yake. Lakini yule dada anaonekana Irene, Mungu amemjalia neema kubwa. Sasa mwenzake akawa
kiafya, kiuchumi, ki namna gani?
yani Yani hizo zote ulizoziongea Bwana amemjalia.
Yani Nini wanaita?
Kiafya yuko smart, financial yuko smart. Yani
lakini bado anatafuta uso wa Mungu.
Umeona sasa?
Sasa huo ni ndio upendo wenyewe.
Yani sijui kwa nini Irene na umefunyua hayo mpaka nikaleta hili. Sasa dada mmoja akasemaje? Ambaye alimuunganisha na mtu ambaye mimi sasa nikaja kukutana naye. Akasemaje, yule dada ana pesa nyingi sana. Kinachomsumbua kupanda milimani na kulala mapori.
Oh. Unaona sasa?
Kwa hiyo umeongea kitu yaani Irene wa.
Unaona sasa mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa unaweza kujikuta kwa kweli upendo unatoka kwa mtu mwenyewe. Yaani usiige, na upendo haugaiwi.
Yes.
Upendo haugaiwi. Kwa sababu yani wewe ndani yako utasikia. Ndio maana unaweza kukuta hata kwenda kwenye watu wengi umenyamaza kimya au kwenye yani umekaa hapo unatafakari tu wenyewe. Yani labda umeenda kwenye shughuli, umeenda una watu ambao unakuta yupo anachekwa. Si ndio? Lakini wewe hapo hutamcheka, utamwonea huruma.
Yes.
Kwamba huyu alivyo, muonekano wake jinsi alivyo ni kwamba yani sio kwamba amependa kuwepo pale. Hana. Sio, umeelewa? Kwa mfano labda tumeenda kwenye shughuli.
Ndio.
Wengine ukimwangalia mtu kuanzia kichwani mpaka chini, amevaa labda ana milioni 1 ameivaa.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ehe. Sasa huyu mwingine anavyo yani hajafika hata kwenye 50,000.
50 umeenda mbali wewe.
Sasa Hata lingana na huyu ambaye ameivaa milioni 1 alafu huyu Simeelewa?
50 umeenda mbali. Yeah.
Sasa yani ataonekana kama kiraka. Alafu mtu wa namna hiyo akae kwenye watu kama 10 20 ambayo yani watu wa, yani si umeelewa? Yani wameshiba, yani wamevaa. Alafu ndio aende hapo katikati kama kiraka. Kwa hiyo yani unaona kabisa, yani kwa mfano kaingia hapo ndo kaka ni mwanamke mwenzio. Utaona jicho jicho jicho, unaona utaona Lakini wewe katikati wale watu 10 ambaye na wewe umevaa milioni 1 yako hapo. Natolea mfano, sio kama mtazamaji ananielewa.
Irene, unaeleweka.
Unaeleweka.
Unaeleweka, yeah.
Sasa katika miongoni wale watu watano tumejaliwa, labda mfano vikundi, sasa hivi wanawake tuna vikundi vingi sana. Si ndio? Tumeambizana, bwana we, tunataka tuvae sare yetu, Tupendeze.
tupendeze.
Sare yetu inagharamia shilingi ngapi? Inagharamia labda 50,000, 60,000 au 100,000. Lakini kwa sababu sasa hivi tunachanganya na lesi.
Ndio.
Lakini haizuili mtu nikichanganya na lesi haizuiliwi. Kwa hiyo ukichanganya na lesi yako unaweza kujikuta umefika wenyewe. Sasa yule hajapata hata neema kununua hicho kitambaa. Kwa hiyo haizuili, lakini mtu asipovaa sare anazuiliwa kuja, haizuiliwi, atakuja tu. Kwa hiyo sasa unapokuja unakuta sisi tumevaa sare watu tuko watano.
Kuna namna.
Afu wewe wa sita unakuja hujavaa sare, yani unaona kama yule kiraka kimeingia.
Kuna namna wewe mwenyewe utajifeel.
Kuna namna ambayo hautajisikia vizuri, lakini kuna namna ambayo wale pia hawatagundua kama mwenzetu huyo hana. Yaani unaona kuna kitu ambacho kita. Sasa katika narudi tena hapo, katika wale watano atajitokeza muda mwenye upendo wa kweli ndani yake, hata ungana na hawa kumcheka, atajikuta Huyu, atajua huyu mwenzetu bwana, si kwamba amependa kuwepo, Limetokea hili.
Atasema no, no. Atajikuta yuko na yule. Limetokea hili, lipo, ni life status yake, maisha yake yako.
Sasa, unashangaa kaanza kupewa maelekezo ndani yake, fanya kitu, Kitu. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Mimi Irene, leo unaongea vitu vingi alafu unanipa Wakati mgumu.
wakati mgumu. Pole.
Nilialikwa sehemu kwenda kufundisha. Walikuwa ni wanawake. Sasa nikawa na aliyenipigia simu aliniambia nitakupa maelekezo utafikaje na nini. Sasa sipajui sifanye nini.
Ndio.
Si unajua mtu uende sehemu uwe smart. Lakini nikawa naonyeshwa nguo ya kuvaa. Hiyo nguo nikiangalia, mbona kama yani inanipa tabu.
Aha. Hapo nishaanza kupata picha hapo.
Okay.
Sijui malizia ila nahisi kama vile tayari nimepata picha.
Nimepata picha. Irene, nikaendelea yani narudishwa pale pale kwenye ile, nikasema Mungu, mimi Irene nimejifunza kutii. Napenda sana kutii, yani ukaidi siutaki.
Sawa. Unaambiwa vae nguo hii, labda inaonekana nguo ukiangalia, yani wewe unaona haina muonekano mzuri.
Yeah.
Lakini mahali ambapo unaenda kufundisha ni sehemu labda ni kijijini. Si umeelewa? Sasa Mungu anachotaka ukafanane nao.
Ndio hicho yani tia tano.
Mungu anachotaka ukafanane nao.
Nilitii mtumishi.
Usiende ukaonekana wewe ni wa mjini, yani ni mtu ambaye uko hivi.
Umevaa skonkinko, umevaa badala ya kukuelewa wanakuangalia ulivyo.
Yani watu wataanza yani wanapofundisha wanakuangalia wewe.
Irene, nilimuelewa Mungu. Mungu, unajua Irene bwana, mimi sijui tu tufanyeje. Mungu anajua unapotoka, unakoenda, unaenda kuachilia kitu gani na watu ili wakupokee lazima I see.
Na ili kitu gani? Kabisa. Ndio maana ukiwa mtu wa rohoni kumsikiliza roho wa Mungu, hata kwenye hizi shughuli au harusi ambazo zinafanyika vijijini, unaweza ukashangaa ukaambiwa uvae nguo ambayo wewe huko nyumbani au mjini ni nguo yako kuvaa kwenda labda kwenye mazoezi kanisani, kwenda sokoni, alafu umeambiwa hiyo nguo ivae kwenye harusi.
Ehe, umeona eh? Yeah.
Si unaelewa eh? Yaani Mungu anachotaka ufanane nao.
Usiwe
Yaani usiwape watu mshangao ama usiwaumize mioyo yao. Usimtoe mtu kwenye mstari, yaani usimtoe mtu nje ya kwa sababu tu wewe nguo yako au ni mapambo yako. Yaani unaenda harusi ya kijijini unaenda kupaka makeup, unaenda ukitafuta mjini. Ya nini? Wazee wajue hata hiyo makeup. Unataka shaka mtu akakushika uso na
Yaani huyu ikoje? Anatafuta hiki chekundu ni nini? Irene
Kuna kipindi ninacheka na mimi mazuri. Kuna kijiji nilienda ni ile mambo ya harusi ni mbali kidogo hicho kijiji. Sasa nilitamani sana, yalikuwa ni send off ya mtoto wake. Kwa hiyo nilitamani angalau ifanane vizuri. Kwa hiyo mimi hapa aliniambia nataka niwe na keki.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi nikamwambia Mungu mimi nitapika keki naondoka nazo ndo kuzipambia huko huko.
Taenda kule kule.
Kwa hiyo lazima nijifungashe. Kwa hiyo sasa nina tishu zangu nini.
Yes, una hivi una vile una heka heka.
Sasa nilipofika hapo watoto hawajui tishu. Kwa hiyo akaangalia ile tishu pale, mtoto mmoja akatoka akaenda kumuita mwenzie akamwambia mkate ule pale. Nikasema yani iliniumiza moyo.
Oh.
Nikasema na maana huyu mtoto hajawahi kula hata mkate.
Sana sana. Kama tishu ameiona ni mkate.
Yani kama tishu anaona ni mkate. Na maana anasikiaga neno mkate. Kwa hiyo sasa ile ni jinsi ninavyofanya hivi, yani anajua kabisa ni mkate.
Leo na inawezekana akajaribu hata
Sasa nikasema Mungu tusaidie. Yaani kwa hiyo natamani yani kuwasaidia au kuwabeba au yani huwezi saa hiyo, huwezi saa hiyo.
wezi wezi wezi.
Kwa hiyo umenikumbusha mbali kidogo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo ndio tunda la kwanza linalobeba matunda mengine yote nane. Lenyewe ndo hivi. Kwa nini Mungu lilitangulia ili upendo? Kwani upendo ndio tunda la kwanza.
Matunda?
Ndio maana katika Wagalatia
Yeah. Kabisa, kwa sababu
limebeba yote nane.
yani upendo una yani kabisa umefungasha vitu vingi sana.
Package kubwa.
Sababu kila kitu unachokianza kinaanzia moyoni.
Okay.
Kinaanzia moyoni.
Anatuambia mwandishi unatuwezesha au unakuwezesha kuwa na amani, kustahimili majaribu na mabaya. Hebu nisomee Warumi 5.
Warumi 5.
Utaanzia 1.
Somo hili la tunda la Roho ina upana sana. Inafukua vitu vingine.
Ndio maana Roho Mtakatifu hataki tulikate, anataka tulimalize. Ana maana.
Inafukua vitu vigumu.
Kwa hiyo namuomba mtazamaji, yani asipungue sehemu.
Warumi 5 tutasoma mstari wa kwanza mpaka ngapi?
Nitakwambia stop.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwake yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake.
Na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni
Uthabiti.
uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni utumaini, na tumaini halita hayarishi.
Amina.
Ni kweli au nimekosea?
Ndio, ndio.
Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi.
Amen. Bwana asifiwe.
Tuishie hapo. Amen. Neno limejaa, neno lina majibu, neno linahitaji utulivu wakati unasoma ili uweze kulielewa, na ukilielewa litakusaidia sana, kwa sababu mimi nawaambiaga watu, unaweza kusoma Warumi 5 yote, kumbe wewe kipengele chako umepewa mstari miwili au mstari mmoja tu.
Yeah, hautashiki. Kiko somewhere. Yeah.
Saa zingine hata yani usijali labda ni mstari mmoja labda mstari labda wa 6 a. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba unatembea nacho, unatembea nacho.
Yeah.
Mungu umeniambia hivi, unakutana na majaribu, Mungu umeniambia hivi, Mungu umeniambia hivi. Yaani kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambacho yani kuna mtu alikuwa anamwambia jana katika huduma ambayo ilikuwa ni changamoto katika safari yake ya kuoa.
Yeah.
Kwa hiyo ametoa mahali bado hajaoa, lakini kumetokea vitu vya kumegongana vitu pale.
Ndio.
Kajikuta anasema moyo wake haupo tena kwa yule binti, kwa hiyo hayuko tayari.
Kumuoa.
Aha, nikawa namfundisha, nikamwambia kitu. Yaani wewe na Mungu wako lo hai ndio atakaye kwambia ndio ama hapana.
Au hapana.
Usimsikie mwanadamu. Yaani mwanadamu hawezi kuambia oa ama usioe, au muoa huyu au muache. Yaani mwanadamu hana mamlaka hayo. Ila moyo wako, akili yako ielekeze kwa Mungu alo hai. Alafu Mungu ndo atakujibu ndio ama hapana. Si umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Kwa sababu si niseme Mungu ni roho, anatusemesha.
Yeah.
Lakini pia nikamwambia maisha ama kuoa ni maisha yako wewe.
Yes, sio mtu mwingine.
Si umeelewa?
Ukiharibu umejaribia, ukitengeneza umetengeneza kwako. Yeah.
Ehe. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Lazima uwe sahihi.
Kwa hiyo yani ni hicho kitu ambacho natakiwa makini sana. Yaani moyo wako, nafsi yako, akili yako, unajua jinsi gani kuiendesha. Ukiendesha kwa hofu ya wanadamu, ukiendesha kwa sauti zinakurarua rarua rarua, umetoka nje, haufiki.
Huyu kasema hili, huyu kasema lile, huyu kasema hili, huyu kasema lile. Haufiki.
Haufiki.
Mimi nilikutana na kesi moja ni kama miaka 7 imepita. Ni kijana alikuja ana mke wake, walikuwa na watoto wawili. Lakini ninavyoonyesha binti ana mambo mengi, mengi tena sio kidogo. Sasa huyu kijana nafikiri mabinti wanahitaji maombi makubwa sana, makubwa.
Na mabinti wanatakiwa tuwaombee, mabinti sasa hivi wamekuwa na mambo mengi.
Akanieleza. Sasa nilikuta nje, sio nilikuwa nafanya nini? Nimekaa tu na nimenyosha miguu. Akakaa akasema, mama, mimi nimekaa lakini nasikia nije kwako, nije kwako. Akafika akambia, ananieleza vitu vingi na vigumu. Mtoto wa kiume mpaka anakueleza hayo mambo, Irene alikuwa ameumia sana.
Yamefika.
Basi nikaanza kushare naye. 1 2 3, 1 2 3. Katika maongezi yetu nilisikia ananiuliza, mama, kwa nini ukwenda kusomea uchungaji?
Ndiyo.
Nikamwambia sasa uchungaji wa nini wakati hapa hapa ndo tunachungia hapa hapa. Akasema kwa nini ukwenda kusomea uchungaji? Nikamwambia hapa hapa ndo tunachunga tayari. Ina maana katika hili,
Amina. Ameshiba, umemshibisha. Kaona mbona huyo mtu sikumpata haraka.
kwa sababu anasema nimeenda kwa wachungaji, wanasema hiyo ndoa haipo tena.
Alafu anaona kama yeye umejificha.
Lakini mimi sikujikuta nimemwambia aachane naye. Nikamwambia no, hebu endelea hebu endelea kumwangalia kwa nini imekuwa hivi, imekuwaje?
Afanye maamuzi. Kwa hiyo yani ukitembea si nisemeje, hasira au kubebeshwa taarifa na watu, sio ndo majibu sahihi. Majibu sahihi yako kwa Mungu.
Umeona yako kwa Mungu.
Kwa sababu kuna mmoja ambaye ushuhuda wa mwisho tuingie yani kwenye maombi. Muda umeisha.
Muda umeisha. Haya.
Ushuhuda wa mwisho labda tuingie kwenye maombi, tutaendelea. Tuna role na upana sana. Na ushuhuda wa mwisho hapa nasema kuna kijana ambaye tayari aliingia kwenye uchumba. Akafanikiwa akatambulishana, akafanikiwa akatoa mahari, akafanikiwa harusi ilikuwa iwe ni mwezi kabla ya miezi, tuseme ilikuwa ni mwezi wa kwanza kwenye tarehe, lakini ghafla kukatokea kitu cha ajabu upande wa binti.
Okay.
Kaka akawa na maumivu makali sana. Nataka kufanya maamuzi ambaye nikamwambia sawa, maamuzi yale ni ya hasira. Naweza kaka kukuumiza baadaye, kwa nini nifanye maamuzi ya namna hii? Lakini ninachokwambia uamuzi wa kweli uko kwa Mungu wetu hai. Yaani majibu ya kweli yako kwa Mungu wetu hai. Hebu tuingie ndani ya siku 7 tuombe toba kwa ajili ya hili na Roho Mtakatifu atusaidie, Mungu atakujibu. Siku 7, nikamwambia siku 7, usiseme ndio ama hapana.
Yeah.
Wewe nyamaza. Mungu ndo atakayekwambia Alo.
Mungu afanye.
Tulimuona Mungu mzima mzima katika eneo lile.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yaani siku ya 7 ile mti ndo leo sasa ndo sema usiku tulikuwa tumejipangia majira. Siku ya 7 hiyo ndo ilitimia.
Bwana hajifunua.
Tena si yani ni maelezo yako wazi kabisa.
Hayahitaji hata yani kama ni nani wanasema live bila chenga.
Nikamwambia umemuelewa Mungu?
Kama ni wanasema live bila chenga.
Nikamwambia umemuelewa Mungu? Mungu anajibu kwa moto.
Tatizo sisi tunataka wenyewe.
Yeah, hamna wenyewe.
Tunataka wenyewe, yani tunavyotaka sisi.
Yani rudi. Yani rudi mwambie Mungu. Amina.
Amen.
Natamani tuishie hapo, tuingie kwenye maombi. Lakini mtazamaji ajue kwamba hichi kipindi cha Tunda la Roho linaendelea, yani huko mbeleni huko nahisi kuna kitu kitamu zaidi, yani zaidi.
Haleluya.
Kwa hiyo natamani tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kuombea, tusemeje, huu upendo, upendo wa wanadamu.
Amina. Yeah. Yeah.
Yani lakini pia na uzao wetu pia wakawa na upendo.
Usipoe.
Unajua kuna familia ambayo hawapendani, yani wanararuana wao kwa wao.
Yeah.
Mtu anaweza akaja akakusimulia maumivu lakini ametoka kwa ndugu yake au kwa kaka. Yani kwa mtu wa karibu sana ambao unaweza kujikuta upendo uko wapi?
Nilikuwa na mama mmoja, ni mentor wangu. Alinimenta sana. Sasa alizaa watoto hawa wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili. Ni wakubwa, wako makazini. Sasa yule mama alikuwa na neno ambalo anasema na watoto wake, na mimi alinifundisha hicho kitu. Unaona, akawa anaambia watoto wake kwamba msipopendana nyinyi hakuna atakayewapenda.
Ndio.
Msipopendana kwanza nyinyi pendaneni. Yule mama alivyofariki, watoto wake waliandika pale kaburini pale kuna
Kibao.
kibao wametaja majina nini. Mama alituambia tupendane. Si yani
Ujumbe ambao utakaofutike.
Mama alituambia, na wanapendana Irene, wanapendana sana.
Basi pale ambapo tumemkosea Mungu, tunajua kuna mahali tumekwaza, yani kumuumiza ndugu yako. Tumeambiwa kwenye maandiko, kwa nini unamuumiza ndugu yako? Lakini tumefananishwa ni watu ambao yani kumuumiza ndugu yako sio kutokumhudumia, kumtukana, ni unafananishwa mtu aliyeshakufa.
Tumeingia mautini.
Tumeingia mautini.
Tusipopenda yani kitu sio kizuri, kwa sababu mauti.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa mimi narudi nikasema hapa bidi tuanze pia na toba.
Yeah.
Tumwambie Mungu aturehemu. Sasa nikasema tusimamie katika Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari mmoja tu ambaye ni mstari wa kwanza. Neno Mungu anasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
na roho, Mtu mmoja akaongea neno akasema, mtu unawezaje kuwa mtakatifu kabla hujafa? Nikamwambia, hawa nao Mungu atusaidie.
Watakatifu ni wale waliokufa.
Ajabu.
Hajalijua neno.
Hajalijua ya. Yes, kama hili andiko tuliko wazi.
Tuingie kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ulio hai, Bwana Yesu, tunakushukuru mno sana kwa ajili ya kutufundisha ile somo ambayo linasema upendo ama tunda la Roho. Yesu Kristo limebeba nafasi kubwa sana katika safari yetu ya maisha. Lakini sisi wanadamu, Yesu Kristo, tunajua tuna dhambi, tunajua hatujasimama katika 100% Yesu kukutumikia wewe ama katika upendo ule ambao tutakuwa tupende wenzetu. Yamkini kuna mahali upendo wa kweli umepotea katika nafsi zetu, katika mioyo yetu. Tumekuja kwako tukitubu, e Bwana, tusamehe. Naomba rehema e Bwana kwa ajili ya mtazamaji huyu. Naomba rehema kwa ajili yangu. Naomba rehema e Bwana. Tusamehe e Bwana, tusamehe e Yesu Kristo. Lakini Mungu wa mbingu umesema tuombe kwa jina lako wewe, na wewe Mungu utafanya ili Baba tukuzwe ndani ya mwana. Mimi ni kuombe Yesu, tufinyange mioyo yetu kwa upya. Utufinyange kwa upya. Rudisha upendo, rudisha upendo. Yesu Kristo, watu wapendane sasa. Mungu wa mbingu, Yesu Kristo, tukipendana, Mungu wa rehema, familia zetu hazitavurugika. Familia zetu hakutaleta mgogoro. Yesu, tukikupenda, tukipendana, e Bwana, Tunaamini Mungu wa rehema, hata amani katika nchi yetu inakuwepo, hakutakuwa na roho ya uharibifu uharibifu. Simama e Bwana, lete upendo kwa kila mmoja mmoja e Bwana. Haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume, haijalishi umri pia Bwana. Tunaomba tusaidie juu ya hili, tunaomba tusaidie katika jina la Yesu. Tukiwa na upendo ndani yetu tutakuwa na huruma, hatutaweza kufanya vitu ambavyo havikupendezi wewe Bwana. Tunaomba toba, utusamee e Bwana, tusamee e Yesu, tusamee e Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Baba tutetee watoto wako, watoto
Bwana Yesu, rejesha tena upendo wa kweli ndani ya kila mmoja mmoja. Yesu, rejesha upendo wa kweli tena e Bwana.
tutetee Mungu mwenye
Mungu wa mbingu, Yesu Kristo wa Nazareti, umesema Mungu ukitusamehe dhambi zetu hutazirudia tena kuzitafuta ama kuzipekua tena.
tutetee tutetee Mungu,
Tunaamini Mungu nakuwa umetusamehe.
tutetee Mungu wa mbinguni,
Samehe kila moja moja Yesu katika Tanzania yetu.
tutetee Baba tutetee Mungu
Samehe kila moja moja katika dunia nzima hii e Bwana. Samehe Mungu, tunajua tunakukwaza, tunakukosea katika safari yetu ya maisha.
tutetee Baba wa Yesu, tutetee Mungu wa Yesu,
Mungu tusamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tuko tayari tuendelee kukutumikia wewe Bwana. Tupo tayari kuendelea kutenda mema, tuko tayari.
katika jina
Tupo tayari Mungu wa rehema katika safari ya kutenda mema na uzao wetu kaiga na wenyewe wakawa na upendo wa kweli ndani yao.
Nakutajia viongozi nakuhitaji Baba wa neema,
Ninatubu kwa ajili ya familia ambayo upendo wao umepotea.
Yesu. Baba, ingilia kati, ingilia kati Yesu, ingilia kati Yesu, kati Yesu, ingilia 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 kati Yesu, tuone Yesu, tunaziharibu tunaziteketeza, tunazivunja hizo, tunazivunja hizo, tunazivunja hizo, tunazivunja hizo kwa jina
Natubu kwa ajili ya hii familia e Bwana. Ninatubu kwa ajili yao. Natubu kuanzia kizazi cha mama yake Mungu wa mbingu, kuanzia wazazi. Yamkini kuna mahali adui aliingia, wao kwa wao wakafarakana, wakasababisha na watoto wao hawajapendana, wakasababisha taharuki kwenye familia. Ninatubu kwa ajili ya hili e Bwana. Natubu kwa ajili yao e Bwana. Uwasamee e Mungu. Lakini unaweza kuwakusanya tena, hebu wakusanye tena. Bwana Yesu, wakusanye tena familia hii Bwana, achilie upendo ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna mahali wameishia tu kumizana, Mungu wa mbingu, mmoja baada ya mwingine. Yesu Kristo, tunaomba amani yako, tunaomba upendo wako, tunaomba Mungu wa mbingu upate kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante kwa sababu Mungu namjua kila moja moja katika familia hii e Bwana. Sante kwa sababu Mungu unaijua Tanzania yetu, unaijua dunia nzima. Tunakuomba e Bwana Yesu, upendo wa kweli urudi katika familia hiyo ambayo Mungu wa mbingu upendo umepotea. Yesu simama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa sababu Mungu wa mbingu unawaelewa vizuri, na tunatubu kwa ajili yao, kwa wale ambao Mungu ana mioyo migumu amekata tamaa. Usikubali wakakata tamaa, usikubali e Bwana kurudi nyuma, usikubali e Yesu Kristo wa Nazareti hai, uwasaidie e Bwana. Tunakutuma Roho Mtakatifu kama mwalimu wao, kama msaada juu yao, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa sababu najua Yesu kwa mahali hapa. Asante kwa sababu najua Mungu upendo wa kweli ndio kurudi kwa kila moja moja. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba Yesu, tukiamini hakika uko mahali hapa na umesikia haya maombi. Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Irene, barikiwa mno.
Mungu akubariki mno.
Amina.
Asante sana mtazamaji kwa sababu ulikuwa pamoja na sisi pale tulipoanza hichi kipindi. Umesikiliza jinsi Mungu alivyokuelewesha, alivyokuambia kupitia sisi. Swala kubwa ambalo Mungu anatusisitiza kipindi hiki ni upendo.
Yeah.
Kabisa, tupendane. Pale ambapo umekwaza, jitahidi vikwazo vile vitoke ndani yako ili uweze kubeba upendo ule wa kweli ambaye Mungu alikupa. Mungu akubariki sana. Nikuombe sana usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, kucomment, usisahau kusupport huduma. Tunakutegemea sana, utupeleke.
Na anatupeleka sana.
Na Mungu akubariki sana kabisa, yani
kwa kutupeleka Maana imeandikwa wataendaje wasipo Pelekwa.
pelekwa. Tunakupenda sana.
Amina.